Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwa kuwa tumekurubia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni uzuri mtu kuyajua ni mambo gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayapenda zaidi, ili katika mwezi alioupenda zaidi uyafanye zaidi. Sababu ni mambo itakuwa umekusanya mambo mawili. Kitu cha kwanza, umefanya jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda zaidi. Pili, katika mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupenda zaidi. Na siku zote kama alivyonena al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, in ahbabta an yaduma Allahu laka ala ma tuhib fadum ala ma yuhib. Hii ni kaida. Ukitaka, ukipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe kile ukipendacho kiwe na wewe siku zote. Kile ukipendacho wewe, ikiwa wataka kibaki na wewe siku zote, basi na wewe kuwa na sifa hii moja, fadum ala ma yuhib, dumu kwa alipendalo, kuwa na msimamo kwa ayapendao Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakubakishia kile ukipendacho. Ajabu wewe wataka kile ukipendacho kibaki na wewe, na wewe hubaki katika yale ayapendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi binadamu ukimuona na istiqama, basi si wote lakini wengi utakuta ana matatizo fulani, sasa ndo ameona akimbilie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo yakenda sawa, husahau kwamba kuna Mola ambaye kwamba amemjalia haya mambo ndio yakenda sawa. Kwa nini umsahau wakati kama huu? Na ilikuwa yatakiwa wakati wewe mambo yenda sawa uwe zaidi kwa Mola wako kuliko mambo yasipokuwa haendi sawa sawa. Lakini sisi ni opposite result. Mambo yakenda sawa humsahau yule ambaye kwamba imekuwa ni sababu ya yale mambo kwenda sawa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda, jijulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati wa neema, wakati wa furaha, wakati wa wasaa, wakati wa kuvuna, wakati wa kila zuri. Wakati ikiwa mambo yanakuendea uzuri, basi kuwa karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ili wakati mambo yakiwa mabaya yeye atakujua, hata huna haja ya kumuelezea. Na ndiyo tuliwahi kuelezea hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim. Ni hadithi, si kiswa cha ngano, la, hadithi sahihi, tena iko kwenye Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, baina ya mkulima, baina ya mtu yuko kwenye fifalat, jangwani, desert, yuwatembea, mara akaona kiwingu cha mvua. Alipokiona kile kiwingu cha mvua, akasikia sauti yasema, wewe kiwingu, nenda kwenye shamba la fulani uteremshe hiyo mvua. Yule akashangaa, kuna jini, kuna nani? Haya nkweli maelezo kama haya? Yule bwana ikabidi afuate Kile kiwingu chenda upande gani, akakifuata mpaka akafika kwenye sehemu akiona yateremka ile mvua, akamuita yule mwenye ile sehemu, akamuita kwa jina lake fulani. Yule bwana akamwambia labbaik. Akamwambia umenijuaje kama mimi naitwa jina hili? Akamwambia mimi nilikuwa sehemu nikakiona hichi kiwingu, nikaisikia sauti kwa mashikio yangu haya ikisema, wewe kiwingu, nenda mpaka shamba la fulani uteremshe hii mvua. Sasa nilipokuja nikaona mvua yateremka hapa, nikajua kuwa wewe waitwa fulani. Nataka unipe siri, una siri gani baina yako wewe na Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu aitume mvua ije kwako? Akasema sina siri yoyote, ila mimi nina mambo matatu. Mimi ninapovuna pato lote ninalolipata hugawanya sehemu tatu. Lile pato nitakalokulipata huligawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza huweka ni mbegu ili mvune tena. Sehemu ya pili huweka ni yangu mimi ya kupata kula. Sehemu ya tatu hutoa sadaka nkawatunukia maskini. Kwa haya mambo matatu ndiyo na yeye Mwenyezi Mungu hanisahau na mimi, sababu amewakumbuka waja wa Mwenyezi Mungu, amejijulisha kwa Mwenyezi Mungu wakati wa neema. Na tuliwahi kuelezea kisa cha barobaro na Nabii Allahi Musa. Huyu barobaro alimwambia Nabii Allahi Musa, ya Nabii Allah, naombi nataka ukenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uniombee ombi kama hili. Nabii Allahi Musa akamwambia ahlan wa sahlan, ombi gani? Nataka umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ameniandikia utajiri, basi ikiwa miaka yangu ni 70, nataka ile miaka ya mwanzo mwanzo ndio mimi niwe tajiri. Sitaki utajiri uyo uzeeni tena niwe huuliza fulani umekwenda kuhiji, nitaka unihijie na mimi. Siwezi kwenda kuhiji, nishakuwa mzee, pesa tele. Leo utaona watu wakiwa mabarobaro, bidii yote humaliza kutafuta senti, hufanya kazi mpaka overtime kwa ajili ya kupata riziki. Akiwa mzee hulipa mpaka extra money kwa ajili ya kupata afia. Afia aliipoteza kwa ajili ya senti, sasa hupoteza senti kwa ajili ya afia. Sasa uovu ni kwamba pengine zile senti hata huzipotezi tena kwa taa, wapoteza kwa afia. Lau ungekuwa umefanya taa wakati wa ujana, hata usipate senti, ukizeeka falahum ajrun ghairu mamnun. Wale wazee walokuwa ujanani wakija msikitini, sasa wako kitandani hivi sasa thawabu zao huandikiwa uko msikitini na yeye uko kitandani, kwa sababu alipokuwa na uwezo alikija msikitini. Sasa huyu kijana akamwambia, ombi langu mimi ukenda niombee Mwenyezi Mungu, ikiwa ameniandikia umri miaka 60, basi 30 ya mwanzo nataka utajiri. Baada ya kisha kufika 30 khalas, na nifanye hata maskini, lakini nimekula ubarobaro wangu, mali yangu vizuri. Nabii Allah Musa, ombi gani? Wewe muombe Mwenyezi Mungu, si juu yako. Kwani mmekutuma mmekuomba wewe? Mimi nimekuomba uniombee tu kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia nitakuombea, ahlan wa sahlan. Nabii Allah Musa alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu akamuomba. Mwenyezi Mungu akamwambia tumemkubalia ombi lake. Huyu miaka yake 70, kwa hiyo 35 ya mwanzo tutamneemesha kweli kweli, lakini 35 ya mwisho itakuwa maisha ya shida. Mwenyezi Mungu akamfungulia yule kijana, fungulia mali na wajua wewe, aliyepewa akapewa, manake hakupigwa tochi, imepigwa yua. Si Waswahili kwambia fulani Mungu umempiga tochi, mwanga wa tochi ni mdogo. Kuna wengine Mungu wapiga yua, mwanga wa yua. Hata akizanya koko za tende, watu hununua koko wakata tende. Mungu akitaka kukupa bwana, Mungu akitaka kukupa maduka yote watu yapita wakaya kwako. Wengine akaona ni mpepea au sijui nini, la, mwenyewe Mwenyezi Mungu, dhalika fadhlullahi yutihi Man yasha. Wewe ukaisumbua ukaeka na mabango, yeye duka hata jina halina. Pale ukenda kuna duka jina lake halina hata jina. Watu wamekuwa jina kule kutokuwa na jina ndio maarufu. Mungu tu ametaka kumpa huyu kijana. Mwenyezi Mungu alipomfungulia, jambo la kwanza alitafuta watoto wenzake akawafungulia biashara. Kila kijana akawa humfungulia biashara. Wewe weza biashara gani? Sarmala. Haya, shika kanunue vifaa. Wewe weza biashara gani? Kapenta. Shika kanunue biashara. Wewe, yani nakupa mfano wa kisasa, mimi ni electrician, nenda kanunue vifaa. Mimi fundi wa viatu, shika. Yani akawafungulia kazi, ikawa hakuna jobless, hakuna batala. Wenyewe huambia usimpe mtu samaki, mpe mshipi apate kwenda, yani mpe kitu cha kupatia ile samaki ni bora kuliko kumpa samaki. Na ndio kaona viongozi wetu hawatufungulii ndia za kupata, wao hukupa ili siku zote umuhitajie yeye. Hawataki kila mtu ahitajie afya yake, ajikwasie na afya yake. Akikufungulia kazi keshole akikwambia univoti, mwambia sikuvoti na kazi yangu mimi sina haja na wewe. Hilo hawalitaki. Lao wange wamewafungulia kazi kila vijana kinguvu, wataka hutaki lazima ufanye kazi. Wakaeka sharia kama iliyowekwa Rwanda. Rwanda siku za kazi uonekane umekaa wewe wapiga story ndani, lazima ujishughulishe. Kule kutojishughulisha, usipojishughulisha na linalofaa utajishughulisha na ambalo halifai. Ndio ukaona vijana waibe, vijana we wakora, sababu hawana cha kuwashughulisha kifaacho. Wajane akawasaidia, yani ikawa yeye badala ya kujiwekea future, la yeye huwasaidia wenzake. Nabii Allahi Musa huyu bada simuoni na investment yoyote ambayo kwamba amejiwekea, na yeye ajua kwamba huu utajiri una limit. Ikenda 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 mpaka imefika miaka 34. Nabii Allah Musa pengine huu mwaka wa mwisho sasa atajiwekea mwenyewe. Ule kijana hata habari yeye usaidia tu. 35 husaidia tu. Sasa sema maskini huyu kijana tarudi awe maskini sasa. 36 huona hufungukiwa. Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu kusahau haiwezekani. Mwenyezi Mungu alitoa ahadi huyu mpaka miaka 35, ni yeye huu mwaka 36 na bado hufungukiwa. 37. Sasa Nabii Allah Musa amekuwa na hamu kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu ili amuulize, ya Rabbi, ni vipi huyu mtoto, mbona miaka imekwisha na bado aendelea kupata? Lakini hawezi kwenda mpaka apewe ruhusa, ambiwe njoo Musa. Amefika miaka 40, Mwenyezi Mungu amemwita. Nabii Allah Musa amekwenda kwa lake, hakwenda kusikiliza Mwenyezi Mungu ataka kumwambia nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, najua Musa ulikuwa na hamu sana na kipindi hichi cha mimi kukuita wewe, hana mbia utakalo wewe. Akamwambia, ya Rabbi, najua walijua nitakalo kukwambia, lakini ni adabu umenambia nikwambie, mimi nakwambia. Ule kijana ilikuwa amri ni kadhaa kadhaa, ilikuwa umpe utajiri mpaka miaka 35. Hunu mwaka wa 40, mbona utajiri waendelea? Amwambia Musa, huo ni haya wewe, mtu huwanufaisha waja wangu, kisha mimi niende mkufungie riziki yangu? Mimi humpa asotoa, nitamkataza atoae. Ikiwa kuna watu mabakhili hata wao wenyewe kujilisha hawajilishi, na mimi huwapa hivyo hivyo. Leo mtu amekuwa yeye hamu yake nkusaidia wenzake. Hebu kweli hii ni sifa ya Mungu? Hata kama kweli nilikubalia lile ombi, lakini huyu amefanya jambo ambalo kwamba mimi nalipenda, la kusaidia watu, la kuwainua wenzake. Kweli itakuwa ni usawa kuwa mimi leo niwapokonye, nimpokonye kama kijana kama huyu? Itakuwa sijafanya uadilifu. Hapa akatuonesha namna gani umuhimu wa wewe kuwakumbuka wenzako ni jambo zuri sana sana sana. Angalia Firauni, yule ufirauni wake alikuwa na sifa hii moja.
Siku zote watu hutaja Firauni tu akataja maovu yake, lakini Firauni alikuwa na sifa hii moja. Safari moja Haman aliingia mjini akatukua ushuru kwa watu wote, lipa kodi kila mmoja. Akaja kwa Firauni mali kibao. Firauni akamuuliza, yatoka wapi mali haya? Akaambia, nimeyatukua kwa waja wako. Si ni Mungu yeye? Akamwambia, Mungu huwapa, Mungu hatukui, kwa hiyo waregeshee. Hamana, ikiwa mimi sikuwapa basi mimi huwapokonya. Unaona? Yule ukorofi wote alionao, lakini amejiona kwamba maadamu mimi hawa watawala ni mimi kuwaruzuku wao, sio mimi kutukua kwao. Angalia leo viongozi wetu hupanga kutula sisi tu, hata huwisi useme wao na Firauni muovu nani? Firauni alivyokuwa Mungu alidai uungu, lakini alisema mimi sitowapokonya, kiwa mimi basi siwezi kuwapa na kuwapokonya siwezi. Lakini viongozi wetu leo hawakudai uungu, lakini mambo yafanyao makorofi zaidi, hata huyo Firauni aliokuwa muovu hakuwayafanya. Wao hivi hivi akili yao ni namna gani tu watuandikize mambo ili sisi tutoe, wao wanufaike, hatikisha hao huangalia maslahi yetu. Kwa hiyo mmoja katika sababu kubwa ya kubakia kile ukipendacho ni wewe ubakie kwa kipendacho yeye Allah jalla jalalu. Angalia wewe mambo gani ayapenda Mwenyezi Mungu kwako wewe, ukiyabakisha kwako wewe ukawa wayafuata, na Mwenyezi Mungu ni ahadi atakubakishia kile wewe ambacho kwamba wakipenda. Wataka kubakia ukipendacho kwako, bakia kwa yabakishe ayapendayo Mwenyezi Mungu kwako wewe Subhanahu wa Ta'ala. Kuna amal ambazo kwamba Mwenyezi Mungu azipenda sana, na hakuna amali ambayo Mwenyezi Mungu aipenda zaidi kama kutekeleza faradhi. Kila jambo amekufaradhia Mwenyezi Mungu, hakikisha utalipa first priority, ulawia. Kitu cha kwanza tekeleza faradhi. Faradhi ni kitu muhimu sana, na ujue sunna yoyote uifanyayo ikiwa hujatekeleza faradhi, ile sunna haitokufalia jambo. Sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mal islam, hebu niambie mimi Uislamu ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ni kushuhudilia la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa tuqima sala, uisimamishe swala kwa namna itakiwavyo, watuti zaka, ukiwa na mali utoe zaka zake, watasuma Ramadhana, ikifika Ramadhani uifunge namna itakiwavyo, watahujja albaita in istata'ta, uende hija ikiwa unauweza. Yule sahaba akamwambia, awa alayya ghaira dhalik, kuna jingine lisokuwa hilo? Akamwambia la. Akamwambia, nikifanya hayo tu nitapata radhi za Mwenyezi Mungu? Akamwambia, ukiyafanya hayo ni haki, ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu na yeye akutie peponi. Akasema, ya Rasulullah, nimetukua ahadi na mimi haya nitayafanya. Kwa hiyo yaonesha kwenye hii hadithi kutekeleza ule wajibu tu ndiyo jambo la kwanza wewe watakiwa. Sunna ni kuengezea engezea, wenyewe watuambia as-sunanu jawabiratun lilfaraidh, zile sunna ni kuunga ile upungufu katika faradhi. Sio ufunge Jumatatu na Alhamisi, Ramadhani ikifika hufungi. Sio swali dhuha, dhuhuri hukuswali, alfajiri hukuswali, haina maana. Sio watoa sadaka una zaka wadaiwa, haina maana. Sio wenda kufanya umra, hija hutaki kufanya, haina maana. Tekeleza mwanzo faradhi. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, mwenye kumuudhi walii wangu basi huyo mimi faqad adhantuhu, nimemtangazia yeye bilharb, vita mimi na yeye. Kuna watu huitwa ni mawalii.
Mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi hii imeelezea alama zaweza kumjua huyu ni wali. Hadithi hii imeeleza, ingawa hakusema Mtume hizi ndio alama, lakini hii ni alama kubwa kwa kuwa huyu ni wali, wali wa Mwenyezi Mungu. Inna waliya Allah, wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuudhi ni hatari sana. Mwenyezi Mungu hakuna watu alowatangazia vita ila watu wawili, mwenye kumuudhi wali wake na mwenye kula riba. Hawa watu wawili ndio Mwenyezi Mungu ametangaza vita rasmi. Ujue wewe ukila riba hupigani vita na mtumi, wapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hupigani vita na mashekhe, wapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riba ni kitu hatari sana, na kamari. Na siku hizi kumeingia hiyo sport pesa, mpaka vijana wa Kiislamu wamejiingiza. Lakini nawaambia itawakosti, wasisherekee. Kwanza haifai. Nasikia mpaka wanawake wamekuwa wako ndani kwenye sport pesa. Hasa ukisikia fulani amewini milioni 200 na sijui na ngapi, mwingine milioni 40 na ngapi, na mimi naweza kupata. Ujue ukikosa madhambi, ukipata madhambi zaidi. Kamari, almaisir, Mwenyezi Mungu ameita maisir, rijsum min amali shaitani fajtanibuhu. Mwenyezi Mungu asema ni uchafu, ni katika amali ya shaitani kuteza kamari, epukaneni. Sport pesa haifai katika Uislamu, hakuna ndia yoyote ambayo kwamba itakuruhusu ufanye. Si sport pesa tu, hili ni jina liko, lakini muamala wote wa kutoa wa kuwa utatoa, kuna uwezekano kupata, kuna uwezekano kukosa, haifai. Kuna zibanda sijui kuna kadi wa scratch, kisha wewe wasubiri kwenye draw upigiwe, haramu, ni kamari. Sione kamari kwenda kasino tu. Kamari ni muamala wowote wa malia, wa kimali, ambao kwamba wewe watoa mali kwa mukabil, kuna uweza wa kupata, kuna uweza wa kutopata. Ile yaitwa ni kamari. Kinyume kwamba umenunua soda kwenye kifuniko, waweza kupata soda, waweza kupata zawadi. Haya masala mbali, kwa sababu mimi nimenunua, nimepewa kitu. Lakini ile wewe watuma, hujui utapata, wasubiri tu wewe utangazwe, pengine umeshinda, pengine hukushinda. Hii haifai, ni qimar. Kwa hiyo watu wawili hawa Mwenyezi Mungu ametangaza vita, mwenye kumuudhi wali na mwenye kula mali ya riba. Sasa Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kursi kisha atuambia, wama takarraba ilayya abdun, hajikurubishi kwangu mimi mja yoyote, bishaiin, kwa jambo lolote, ahabba ilayya, hilo jambo la pendekeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko jambo ambalo kwamba nimemfaradhia yeye. Usisikie hakuna jambo ambalo kwamba wewe waweza ukalifanya likakukurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu na ambalo alipenda zaidi Mwenyezi Mungu ujikurubishe nalo kama kufanya jambo ambalo kwamba amekufaradhia. Na maana kila lilofaradhiwa Mungu alipenda sana. Hii ndiyo maana ya hadithi. Kila alolifaradhia Mwenyezi Mungu alipenda zaidi. Usisikie kwamba kuna kitu kitapendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama kitu alokifaradhia. Kisha Mwenyezi Mungu kama atwambia kawaida, mwenye kuyafanya ambayo kwamba mimi nimemfaradhia lazima atakuwa na sifa hii ya pili, wama yazalu abdi, huwa hawachi muda baada ya kutekeleza faradhi, yatakarabu ilayya bin nawafil. Sasa amefanya faradhi, baadaye hujikurubisha kwa kufanya mambo ya sunna, hatta uhibba. Subhanallah, hatta uhibba. Wallahi lau wayua maana hatta uhibba, mpaka mimi humpenda. Lau wayua Allah jalla jalalu, Bikibriyaihi wa adhamatihi wa sultanihi wa bahaihi, Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na utukufu wake akupenda wewe kwa kufanya mambo ya sunna tu, wafanya fanya sunna wawa wewe sasa Mwenyezi Mungu amekupenda. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatwambia fasayati llahu biqaumin yuhibbunahum, fasayati llahu biqaumin, fasayati llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaleta waja, hao waja wao wampenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awapenda. Kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujikurubisha kwa mambo ambayo kwamba yeye ayapenda kwanza. Pili, kufanya sunna. Sasa utajijuaje kuwa wewe wapenda na Mwenyezi Mungu? Sikiza, Mwenyezi Mungu asema katika hii hadithi, fa idha ahbabtuhu, mimi ninapompenda huyo mja. Ukitaka kujua kuwa wewe wapendwa na mja, alama ni hizi: kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndiyo huwa sikio lake. Yani sikio lako huwa sikio la Mungu. Vipi sikio lako kuwa sikio la Mungu? Sikio si shikio. Shikio ni kile cha kushikia, sikio ni la kusikia. Sasa wewe unena wewe huna mashikio, mbona husikii? Kinyume alikuwa unataka unena huna mashikio, mbona hushikii? Mashikio hushikiwa na masikio husikia. Hii ndio Kiswahili tumekuwa kubadilishiwa shikio la kusikia na shikio la kusika. Basi sikio la kusikia, shikio la kushika. Mwenyezi Mungu atuambia kuntu samaahu, mimi huwa ndio sikio lake. Yani sikio lako ni sikio la Mungu. Vipi sikio lako huwa ni sikio la Mungu? Maana husikilizi ila alipendalo Mwenyezi Mungu. Hupumbai kusikia kitu ila kile kitu ambacho kwamba chapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe jikisie, ni zitu gani wapenda kuzisikiliza wewe? Je, zapendwa na Mwenyezi Mungu? Ikiwa zapendwa hizo zitu na Mwenyezi Mungu, basi sikio lako la Mwenyezi Mungu. Ikiwa wasikiliza mambo hayapendwi na Mwenyezi Mungu, sikio lako halijawa la Mwenyezi Mungu. Wewe wapenda kusikiza manyimbo, wewe wapenda kusikiza sijui nini nini, wapenda kusikiza utara, wapenda kusikiza maneno ya upotofu, wapenda kusikiliza ghiba, wapenda kusikiliza namima, wapenda kusikiza matukano. Kisha nene sikio langu la Mungu la shetani. Hilo ni sikio la shetani, si sikio la Mungu. Kama ni sikio la Mungu ungependa kuyasikia, ungependa. Unajua lazima sikiza uzuri hapa, ungependa. Waweza kusikia lisokuwa la Mungu. Umeingia kwenye gari, matatu haya mekuwa mbalaa. Ukiingia kwenye matatu wataka hutaki, utapata mambo matatu. Ukiingia kwenye matatu utapata mambo matatu: ima ufike salama, au usifike kabisa, au udhike. Moyale litakusikilia. Hayo manyimbo yafunguliwao na vijana wa Kiislamu, lao wangefungua redio Salama au redio Rahma, wale wakapata mawili matatu, na wao wangepata thawabu. Lakini huona haya kuambiwa we mtu wa tablighi nini? Akifungua redio ya Kiislamu ataambiwa ni mtu wa tablighi. Si kheri uambiwe ni mtu wa tablighi kuliko kuambiwa ni mtu wa miziki. Wampigia debe mtu, wamuenezea manyimbo ambayo kwamba yeye yamdhuru na wewe yatakudhuru. Kijana cha Kiislamu, gari la walopanda Waislamu, watamani hata kuweta dhikri ndani ya gari, dua za safari huwezi, manyimbo mabaya na sauti ya juu, na utafikiri ni studio, sijui ni klabu. Sasa pale wewe huambiwi umesikiliza, pale umesikilizishwa kinguvu. Lakini lao ungekuwa ni wewe ungesikiliza kitu gani? Ungesikiliza mawaidha, ungesikiliza Qur'ani. Na pia tahadhari, kufungua Qur'ani Na wewe huku wazungumza, sema mimi napenda Qur'ani bwana, mimi sikio langu la Mungu napenda kusikia Qur'ani. Sikilizia. Mwenyezi Mungu hakusema sikia, sikilizia. Fa idha quria alqur'anu fastami'u, hakusema fasma'u, fastami'u lahu, isikilizieni. Yani yasema nini, ya kuambia nini, ya kuelezea nini, ya kuamrisha nini, ya kukataza nini. Lakini wewe Qur'ani usoma Bismillahirrahmanirrahim, nkutile ngapi? Unataka kiasi gani? Wewe kweli usikiliza Qur'ani wewe? Makosa haya. Wewe idharau Qur'ani, wewe hukuipa haki yake Qur'ani. Fadhali ungefunga ingekuwa bora. Wakati ikisoma Qur'ani, fastami'u lahu, kitu cha kwanza. La pili, wa ansitu, nyamazeni, ndio la'allakum turhamun, mutarehemewa kwa ile Qur'ani ikiwa mmesimamisha mambo mawili, kuisikilizia na kunyamaza. Manake huwezi wewe, ukizungumza na mtu tu na yeye wazungumza, bwana sikilize bwana mara moja bwana, sasa tutaelewana mpaka lini? Mimi nazungumza na wewe wazungumza, waona kwamba wewe zungumza, mimi tunakusikia. Hukubali, hukubali, utanisikilizia mimi, nitaka usinisikie, nitaka unisikilize. Na ingawa wenyewe wakwambia farubba mustami'in walqalbu fi samami, weza mtu akwambia naambia, akawa amekupa fesi tu, lakini moyo uko mbali. Farubba mustami'in au farubba mustami'in walqalbu fi samami, enda mwenye kusikiliza na moyo fi samami, uko kwenye kiziwi, hausikii lolote. Kiondoka pale, mzungumza nini? Hata sifahamu hata moja, ninambia nini? Ha? Kwa hiyo Qur'ani mambo mawili muhimu, kusikilizia, kuisikilizia. Wenye maduka, wenye magari, hakikisha wakati umetia Qur'ani kuna khushui, watu wataisikilizia. Sio umetia Qur'ani, huyu umeshika simu, halo, Qur'ani imekuwa hunena pweke. Sio umefungua Qur'ani, huyu huzanya hichi, huyu huzanya hichi, huyu huzanya, huyu huteka, huyu la, haitakiwi. Takiwa mahala pakiwa usoma Qur'ani kuwe na khushui, kuwe na khudhu, kuwe na sakina, kuwe na hudu, upole, utulivu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya walii wa Mwenyezi Mungu ni ule asosikia, asosikiliza ila yapendao Mwenyezi Mungu. Hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, mimi huwa ndio jito lake anaotazamia. Wewe watazama yapendao Mwenyezi Mungu. Kutazama, Kiswahili kuna tofauti baina kutizama na kuona. Waweza kuona kitu bila kukitizama. Mimi naweza kuwa humtizama huyo apitao nitamuona, lakini mimi nimemkusudia ule apitaye, mimi nimekusudia kumtazama huyu. Lakini wewe ukitizama, ukiona watizama, makosa. Tena pangine huoni mbali ukavua na miwani, naona bado, manake mato haya focus mpaka utie na la haula wala quwata illa billah. Sasa wewe kweli jito lako ni jito la kimungu hilo? Jito la Mungu ni lile litazamao mambo ayapendayo yeye. Kila jambo alipenda Mwenyezi Mungu mimi nitalitazama. Jambo Mwenyezi Mungu halipendi mimi siwezi kulitazama hilo. Hii ndio alama ya uwali. Hatazami, sio haoni. Waweza kuona kama hapa kwetu sasa, ukitembea lazima utaona wanawake wamekuwa hutembea uchi wa unyama, lakini ukiona watazama, sio ukiona kisha wainua tena na mato tena, ilikuwa mat iko off, ukaweka dimu, ukaona bado ukafungua full tena na spotlight. Iangalie size gani ile, 8 ile, 9 ile, 10 ile. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Na nikwambie, mtazamo wowote wa haramu wa kukosti katika ladha ya taa. Wewe taamali wakati ukizungumza haramu, ukitizama haramu, ukia kuswali utaswali kuondosha ile faradhi, lakini hupati khushui kwenye swala. Ni ile haramu imekukosti ndani ya swala.
Na mwenye kuata kutazama haramu taamali, wakati ukiona haramu ukasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, basi ibada yoyote utakayokuifanya baada ya hapo utaihisi ladha, kwa sababu uliata kutazama haramu kwa ajili ya nani? Allah. Na Mwenyezi Mungu atuambia katika hadithi al-Qudsi, an-nadharu, kutazama, sahmun, ni kembe, yani ni mkuki, ni rasasi, min sihami al-iblisi al-marjum, ambao yatokamana na bunduki na uta wa ibilisi alofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, man taraka, mwenye kuwata kutazama, liajili, kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu, awwadtu lahu imanan yajidu halawatahu fi qalbi, nitambadilishia imani ambayo kwamba ataipata utamu wake katika moyo wake. Ibada itakayokufuatia utahisi ladha, sababu uliata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jito la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lile halitazami ila vitu ambavyo kwamba vamridhia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yadahu allati yubtishu biha, mkono wako huwa ni mkono wa Mwenyezi Mungu ule ambao wewe watumia katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mkono wako wewe kuwapa mikono kila siku wanawake wasofaa kupewa mikono, huo utakuwa ni mkono wa Mungu? Kwambia huyo ni classmate wangu, huyu tuko kazini pamoja, huyu sijui hivi hivi, huyu sijui hivi hivi. Haifai, haram. Ukitaka kujua wali ni ule mkono wake hauguswi ila na yule ambaye kwamba ni halali yake, mke wako, binti yako, ukhti yako, mamako, khalati yako, shangazi yako, mamake mke wako. Sawa. Lakini sio mkono umeuatarebe kila yao wewe wampa, sema mimi sina neno. Wewe ndio mwenye neno. Kama ulikuwa huna neno ungefuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la an yudhraba ahadukum bishu'latin minan nari khairan lahu min an yamassa jildan la tahillu lahu, mmoja wenu kupijwa na mwenge au kushikishwa mwenge wa moto, chuma cha moto, ni bora kwake yeye kwa kuchomeka duniani kuliko kwenda kuugusa mkono ambao haufai, sababu adhabu yake ni kali siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama utafungwa kwenye pila ya moto, uambiwe haishike kama ulivyokuwa ukishika duniani. Aya Rabbi, mimi nilikuwa sishiki moto, likishika ngozi za wanawake, ndio hiyo maana yake. Usiwe mwepesi. Mwanamke akikunyoshea mkono, halo. Na wengine Mungu amewaonda, akipewa mkono na mwanamume haraka haraka atampa mbio mbio. Mwanamke akimpa ndo huata, hataki kumuata, ni kinyume. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake njema, ukimsalimia basi ni wewe utafungua mkono, yeye hafungui mkono, na ndio itakiwavyo. Sasa msalimia salamu alaykum, salamu alaykum, ukanda madonge ya mahamri pap pap pap. Ataka ukimpa mtu mkono basi mpaka wewe uvute, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuatia mkono, lakini sio Mtume kupa mkono akakupokonya. Lakini utaona sisi wanaume tukisalimia hata time hatuna, lakini ukipambana na mwanamke shike tena, mwambie mbona mkono moto, mamotoni ndo kawa moto. Kama kwamba peponi ungeusikia baridi laini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wewe ukitaka kumjua wali ni ule mkono wake haushiki, hautumiki ila kwa kitu akipendacho Mwenyezi Mungu. Mkono wako washika vitu gani wewe? Mali ya watu, umepokonya mali ya watu, watia saini kwa mkataba ya urongo, watia saini katika mali ya riba, watia saini katika mali ya haramu, watia saini katika kughushi, kuhadaa, kujepa. Huo si mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkono wa Mwenyezi Mungu ni mkono ambao kwamba haufanyi ila mambo ambayo kwamba yapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia warijlahu allati yamshi biha, na guu lako huwa ni guu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lapenda kwenda katika mambo ya Mwenyezi Mungu, lapenda sana kwenda katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia, ala adullukum ala ma yarfa'u darajat inda Allah wa yamhu al-khataya, siwadulisheni nyinyi mambo ambayo kwamba yatakuinua daraja na yatakupomoshea madhambi, yatakuangushia madhambi yako. Asema kathratul khuta fil masajid, kwenda sana msikitini. Kwa nini kwenda sana msikitini? Kwa sababu msikitini ni mahala ambako kwamba ni pa ibada. Maana yake ni kuwa kwenda sana katika mambo ya ibada, wapenda kwenda katika mambo ya ibada. Alama ya kuinuliwa daraja na kuondoshewa madhambi ni kupenda kutembea katika kwenda katika mambo ya kheri. Je, wewe mambo ya kheri, mazishi wapi? Mazishi Kisauni, mbali mbali. Nini ni mazishi? Kama alikuwa kuna kibiriani licha Kisauni, hata Mtwapa sema kuna jamu. Ukienda saa fulani tena mwenyewe sijua na time, ukienda saa fulani hakuna jamu, wa bado haijaanza. Ikiingia wakati wa tumbo, wakati wa munkar, huoni mbali, lakini ikiwa mambo ya kheri ni mbali. Na kuna kumefunga funga na wingu, hukosi kipengee. Jua guu lako silo guu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Guu la Mwenyezi Mungu haliendei ila mambo ya kimungu, na huwa zito, huwa yana madende wakati ikiwa jambo si la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue hivi viungo vilivyotajwa ndivyo viungo tulioamrishwa tutawadhe. Uso, so kuna macho na mashikio na kichwa, mikono na miguu. Na hizi tumeambiwa tutawadhe ili tuzitahirishe, sababu baba yetu Adamu ndio zilomsababishia makosa. Alipokwenda kulila lile tunda aliliona, akatumia uso, akaondoka kwa miguu kwenda kulifuatia, akatumia miguu, akalikata, akatumia mkono. Akamwambia basi osheni uso wenu na hicho kitwa, na osheni mikono, osheni na miguu, jitahirisheni kwa hili kosa. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema katika Qur'ani, yauma tashhadu alaihim, hizi ndo zitakao kutushuhudia, alsina, ndimi na mikono na miguu zitatoa ushahidi siku ya Kiyama. Ulimi utatoa ushahidi kwa kila ulolinena, kwa kila ulolizungumza, kwa kila ulomwambia mtu. Ulimi wenyewe utasema. Leo wewe sema bwana usimwambie mtu, leo humwambii mtu, lakini ulimi wako siku hiyo utaambia watu wote. Amin, kweli kisengenya, ewe nyamaza, bika ukhasim. Wewe utazunguka uhutubu ulimi wako. Mimi nakataa hayo kwa ajili ya wewe usiingie motoni. Seme antakana Allah alladhi antaka kulla shay, si mimi nilotamka, ni Mwenyezi Mungu amenitamsha. Mkono utasema ya Rabbi, nilikishikashika sana zijana za watu. Tena ikiwa maradhi mengine maovu, zijana za kiume haswa, utajipanga. Ya Rabbi, nilikitilia watu saini sana katika mikataba ya haramu. Mkono wazungumza sasa. Nilipiga dharuba kwenye pesa za watu. Mguu nao utasema nilitembea mno kwenda kwenye madisko, kwenye pirates, sijui wapi na wapi huko. Maana alhamdulillah, hayo majina hata kuyajua si muhimu. Kila mahala pa maasia kwenda, maguu yako atakuja zungumza yao wenyewe. Leo sema mimi sijaliwa kwenda, sawa, lakini huko yatasema kama yalijaliwa hayakujaliwa. Kwa hiyo viungo vyako vikiwa havifanyi ila yatakao Mwenyezi Mungu, wewe ni wali. Bali linsanu ala nafsihi. Usidanganywe kuambiwa sheikh, watu kuita sheikh au ustadhi, wewe minal faizina, wewe mwenyewe wajijua.
Mguu wako wenda wapi? Mkono wako washika kitu gani? Sikio lako lasikiliza nini? Mato yako yatazama nini? Wewe mwenyewe wajijua. Pia usidhurike watu wakikuita mnafiki, mrongo, sijui nini, wewe kwa sababu wajijua wewe muamala wako na Mwenyezi Mungu. Ukiwa ni mkweli hata ukaitwa walii huwi walii, na ikiwa ni mrongo hata ukaitwa walii huwi walii, na ikiwa ni mkweli hata ukaitwa mnafiki huwi mnafiki. Kuna watu mtu akikusema tu, ule shekhe gani ule mnafiki mkubwa, mi mnafiki. Kwani wewe wafanya kwa ajili yake yeye akujue wewe wali, au wafanya kwa ajili ya Allah? Nakumbuka bwana mmoja alinipigia simu akanambia, Ustadh, ndugu zangu sijui wana nini na mimi, wamenisingizia mambo mengi na sina hata moja nilolifanya, niwafanye nini? Nikamwambia hayo yote huna hata moja ulilofanya. Akamwambia hakuna aliyokusingizia ulilofanya? Akasema lakini unayo ulioyafanya. Sema ninayo, Mungu amenistiri. Akamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu, sujudu sidati shukri. Mungu amekufedhehi kwa usoyafanya, angekufedhehi kwa ulioyafanya? Wajua ni neema yule mwenye akili huinua mikono na akatoa sadaka, alhamdulillah, badala Mungu kunifedhehi mimi kwa niloyafanya, amenipa mtihani kusemwa kwa ambayo siku yafanya. Kila mmoja ajua anawe mangapi amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akakustiri. Leo Mwenyezi Mungu amekutaka kufanyia test, utajwe kwa usolifanya, umekuwa mkali, hawa nini hawa hivi, alhamdulillah. Pili, wewe hayo ambayo kwamba hukuyafanya, lau ukanyamaza, ina maana Mwenyezi Mungu atasema kweli huyu amenyamaza, ameyafanya kweli? Akasema la, basi ya nini kuathirika? Ya nini kuathirika? Ingekuwa mtu akisema fulani mwizi naye si mwizi, basi Mwenyezi Mungu sema hakujibu mwizi kweli, hapo ingekuwa kila mmoja lazima ajibu. Lakini la, fulani mwizi, thawabu umepata, sababu amekusingizia jambo huna. Lakini wewe wataka kumthibitishia mimi si mwizi, mwatie mwenyewe Mwenyezi Mungu atakuthibitishia. Tulitoa hapa kisa cha Imam Shafi. Siku moja alikitoa darasa asubuhi, baada ya swala alfajiri, soma nyiradi zao darasa. Mitihani hii huwapitia watu sana. Utoa darasa, shtuka kuna mwanamke amekuya amesimama. Ah, shekhe gani wewe, hulala na mimi asubuhi umekula kona, hata senti zangu hukunilipa. Mwanamke malaya ajulikana kwenye ule mji. He, darasani kwa mbele za wanafunzi mwenyewe hutoa majauhar, mwanamke amemsimamia, ati shekhe, shekhe, umelala na mimi usiku mzima, umefanya uyafanyayo, alfajiri umekula kona, umeniinda mimi melala, kisha tuketizie utoa darasa. Imam Shafi akainamisha kichwa. Hajamaliza muda mrefu, usikia watu wamekuja mbio, umwambie yule mwanamke, wewe nyumbani kwako kumeingia moto na watoto upiga kelele ndani. Watu wakainuka wakayasahau yale aliyoyasema mbio. Imam Shafi akawatangulia wote, akenda akawatoa watoto ndani ya ile nyumba ya yule mwanamke. Ule mwanamke alipomwona Imam Shafi amemfanyia ya kama yale kumtolea watoto, yuwalia. Akamuuliza, walia nini na watoto wako wako hai? Asema, nalia kwamba mimi nilikuwa nimepewa pesa nikuvundie wewe heshima yako, na wewe ambaye kwamba mimi nimekuvundia heshima halikukufanya kwamba mimi nimekuvundia heshima ukasema stahili wate waungue. Ulikuja ukanisaidia mimi. Sasa nipatakapo si hapa, nipatakapo ni hapa. Wale wanafunzi walosikia mwalimu wao akitukana wakamuuliza, ya Imam, mbona alipokwambia hukumjibu kwamba mimi sikujui kamwe? Asema, ningemjibu mungegawanyika makundi mawili. Kuna angesema hujitetea, kuna na wengine akasema haiwezekani, kwani mwanamke unawazimu atoke atokako aje hapa? Kwa hiyo mimi nilipoinamisha kitwa Nilisema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, nilimwatia yeye Mwenyezi Mungu, kaambia ya Rabbi, wewe ya kuelea. Mwenyezi Mungu akanitolea uamuzi. Kwa hiyo siku zote wewe kwenye matatizo usitafute shekhe ndo nisomee Albadiri, shekhe sijui ndo nifanyie nini. Wewe mwatie yeye Mwenyezi Mungu basi, utaona kazi atakayokufanyia. Na ndio Mwenyezi Mungu katika aya kama hii akasema fawaqahumullahu sayiat ma makaru, Mwenyezi Mungu akawaepusha sayiat ma makaru, uovu wale walokufanyia zitimbi. Ikiwa wewe wahisi kuna mtu wa kufanyia zitimbi, wewe shikilia kila siku wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, uchache mara 11 kwa siku. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri, nategemeza jambo langu kwake yeye Allah. Leo kuna watu wakipeleka kesi kwa mkubwa huona sasa baba nimeonana na mwenyewe PPO sijui ndio nani huyo. Kwa hiyo wewe umeonana na Allah, haikutoshi? Nani kwako wewe mkubwa? Tegemeza, ufawilu amri ila Allah, nategemeza. Imam Shafi alipotegemeza radi ilikuja, jawabu hapo hapo ilitoka. Na wewe tegemeza mambo yako kwake yeye. Kwa hiyo hizi ndizo alama za walii. Walii kama huyu ukimuudhi, Mwenyezi Mungu akutangazia vita. Na tabia ya mawalii wao hata hawakasiriki, lakini Mwenyezi Mungu hukasirika kuwa ameudhiwa mtu wake, umemkosea heshima mtu wake. Ni nadiri kumsikia walii ameapiza. Ukimwona mtu Mungu tampa la kumpa, bado huyo. Kwa nini ikawa bado? Sababu mawalii wa Mwenyezi Mungu wana itikadi kamili kuwa yule aliyokuja kutukana, kuwa yule aliyokuvundia heshima ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakiwezekani kufanyika bila ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kudra ya kuja kutukana. Haya, sikiza sasa, utakapokuwa wali raha yake nini? Atuambia wa in sa'alani la u'tiyanna, huyu wali akiniomba mimi humpa chochote. Wa in ista'adhani la u'idhanna, akijilinda kwangu mimi na jambo lolote mimi humlinda. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakiwacho, hakikisha kutekeleza ayapendao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ni kuswali ndani ya wakati. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu akipenda kama kuswali ndani ya wakati. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ayul amali ahabu ila Allah, amali gani zapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Akasema as-salatu liwaqtiha, na katika riwaya nyingine as-salatu liawwali waqtiha, kuswali mwanzo wa wakati. Kumeadhiniwa swali, haswa wanawake kwamba hamuswali jamaa, mwaswali majumbani. Na napenda hapa wanawake wasikize vizuri. Mwanamke swala yoyote, wajua maana yoyote, si alfajiri, si adhuhuri, si alasiri, si magharibi, si isha, si tarawehe, si tahajudi, si qiyamul laili, swala yoyote kuswali nyumbani ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Yaani yule atakaye kuswali nyumbani yuwapata thawabu zaidi kuliko yule mwanamke atakaye kuja msikitini, ikiwa yuaja kwa ajili ya swala. Yaani wanawake usiku wenda wao wale, wenda kwenye tahajudi, wangeswali nyumbani wangepata thawabu zaidi. Tahajudi yao ni nyumbani bora kuliko kwenda tahajudi misikitini. Na misikiti ambao kwamba wapenda sana kwamba wataka hadithi na Qur'ani hawayaneni haya. Nini? Kwamba ule msikiti utaambiwa msikiti wajaa haswa wanawake. Je, Mtume aliwaambia waende wakaswali misikitini? Aliwaruhusu, lakini alisemaje kwamba bora wa swala ya mwanamke? Tena sikiza uzuri, hii ni hadithi. Aya, amesema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenena maneno haya. Wajua kuna nyumba Na chumba, si ndio? Nyumba ni kubwa kushinda chumba, kwa sababu chumba iko ndani ya nyumba. Mwanamke kuswali chumbani ni bora kuliko kuswali ukumbini. Yaani ikiwa kuna wanawake wawili, mmoja akasema mimi nitaswali huku huku chumbani, mmoja mimi nitaswali sitting room. Ule aswalio chumbani ana thawabu zaidi kuliko aswalio sitting room. Sababu pale uwezekano wa mtu kuingia ni rahisi kuliko kuingia wapi? Chumbani. Haya, ndani ya nyumba, lakini ndani ya hiyo nyumba bora ni kuswali ndani ya chumba. Umeona sura mwanamke hata kiwavu aweko ndani. Kwa hiyo amali bora ni kuswali mwanzo wa wakati. Kuswali ndani ya wakati ni kitu bora. Fanya bidii na ujue wakati ukiingia, kila Muislamu jina lake huenda motoni automatically. Anayeswali huondoshwa, anayeswali huondoshwa. Sema huenda vipi? Mambo computerized. Zamani ilikuwa huenda vipi? Wewe siku hizi huyasikilia kule wendako jina lako lishafika, au sio? Pengine hata huyaondoka kamwe pale uondokapo wewe, watoka Mombasa wenda zako Umra, huyasikilia Jida jina lako liko hoko, huyaondoka Mombasa. Basi kompyuta za Mungu zina nguvu zaidi na network haikati. Sio hizi waambie network ziko slow, network ziko down. Za Mungu hakuna down, saa zote ziko perfect. Anaoswali lile jina huondoka, asiyoswali wakati ukitoka akifa tayari jina lake tayari lishafika. Hatari, kudharau swala ni kitu hatari sana. Kwa hiyo hakuna amali aipendao Mwenyezi Mungu kama kuswali na kuswali ndani ya wakati. Fanya bidii uswali ndani ya wakati, ila kwa nyudhuru zilizowekwa kisharia: safari, maradhi, mvua, vitu vitatu: safari, maradhi, mvua, ndio umeruhusiwa kuweza kuichelewesha. Tahitaji kizungu postpone, kuipostpone. Sikia yeo mechi fulani imekuwa postponed, basi na swala kwa ajili ya safari umeruhusiwa kupostpone. Kadhalika mgonjwa, lakini mgonjwa tutamuuliza adhuhuri na alasiri, homa kupanda zaidi ni wakati gani? Sema mi kukiadhiniwa alasiri ndo husikia yandi la homa limeanda. Basi ukiswali adhuhuri swali kabisa na alasiri, sio na tawadha ukatokea. Magharibi na isha, homa kupanda wakati gani? Sema isha. Nikimaliza kukiadhiniwa isha huanza kusikia kibaridi baridi. Ila swala ya asubuhi haina postponing. Lazima iswali kwenye wakati wake. Usikia baridi, swali. Huna maji ya moto, huwezi kuchemsha maji, sina. Swali bila ya udhu, kisha utalipa. Waweza kutayamamu, tayamamu, kisha utalipa. Kadhalika na mvua waweza lakini mvua hucheleweshi, ni kutanguliza peke yake. Katika mvua hakuna adhuhuri ushuka mayo nene takwenda kuswali na alasiri, haifai. Swali pale pale nyumbani. Na mvua sharti ya pili lazima iwe ni kwa jamaa. Ikiwa utaka kuswali nyumbani hakutokeki, adhuhuri utaswali wakati wake na alasiri wakati wake, lazima yafahamike. Na sharti ya mvua ni lazima wakati nyinyi mwataka kuileta mbele ile swala iwe mai hushuka wakati nyinyi mkiswali ile ya dhuhuri, na mkiataka kuanza alasiri na mai hushuka, hapo mwaweza kuswali ile mkitoka gea, imeruhusiwa. Lakini kukikosekana hizi mambo matatu, safari, ugonjwa, mvua, haifai. Yule na harusi maana yake mabwana harusi wengi hawaswali. Si angalau pia ingekuwa kuna kauli tukaambia basi nga kusanya kiswali magharibi swali, haswali kabisa. Kadhalika katika amali ambayo kwamba azipenda Mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume atuambia wabirrul walidain, kuwatenda zema wazazi wawili, kuwafanyia uzuri.
Ni amali yazipenda sana. Kadhalika katika amali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu azipenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, ahabbul amali ila Allah imanun billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, thumma silatu rahim, kuunga zao, kuunga kizazi. Maanake ukinena zao, wengine hawahisi ona zao ni mahindi ni mitama, ndio si ndio mazao. Zao ni moja, yakiwa mingi utahitaje mazao, lakini la kiamu zao ndio kizazi, kuunga kizazi. Na kuunga kizazi si kumsalimia kusalimiao. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, laisa alwasilu bilmukafi, mwenye kuunga zao si yule ambaye kwamba humsalimia msalimiao, humwendea mwendeao. Innamal wasilu, ukitaka kumjua anayeunga zao ni upi? Alladhi yasilu man qata'ahu, ni yule humuunga ambaye hakutaki, ye hakutaki lakini wewe ukamtaka. Wayuti man haramahu, na humpa yule asokupa. Hajanialika, we mwalike. Wayafu amman dhalamahu, alokukosea we ukamsamehe. Lakini bwana yule yuanisema vibaya, msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maelezo nimekupa nyuma. Kule kusema vibaya kesho ni thawabu zile ukutumia, ni credit, ni bonus waipata. Mtu akikusema vibaya, khalas, jua wewe hasanati kuletea. Kisikia yule bwana mimi wanisema vibaya sana, ujue wakuletea thawabu sana. Katika amali ambazo wazipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na hii wengi huona kuamrishana mema ni lazima uje kutoa hutuba hapa. Mwandani wako tu usengenya bwana, kusengenya haifai. Mwenzako utukana, kutukana haifai. Mwenzako uangalia kitu kibaya bwana, kuangalia kibaya hakifai. Mwenzako haswali, kuwata swala haifai. Mwenzako hafanyi hili jambo jema, mwambie bwana, yatakiwa ufanye. Mwenzako ufanya baya, yatakiwa usilifanye. Amrisha nyumbani, amrisha garini ukiweko, amrisha sokoni ukiweko, amrisha. Amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar. Na hii ndiyo jambo, sifa hii ndiyo peke yake iliyotufanya sisi tukawa khairia. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, kazi yetu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar. Kazi yetu ni kuamrishana mema, na huku ndo kumekosekana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba safari moja swala hili, kaifa antum, mutakuwa hali namna gani? Idha tagha shababukum wa fasadat fatayatukum, wakati mabarobaro wenu watakuwa wamepotea, hawataki tena khairi. Kila barobaro muonao ataka ulimwengu tu, mutakuwa vipi nyinyi? Wa fasadat fatayatikum, na wasichana wenu wameharibika. Afadhali wake wakuu wana haya kuliko hao wasichana. Manake zamani Mwarabu akimwona mwanamume una haya haya, humwambia hayiyun ka anahitaje huyu, kalbikru fi ghidriha, una haya kama msichana kwenye kile chumba chake. Manake wasichana zamani wamezoeleka hukaa ndani ya vyumba tu, hawatoki nje. Ndio ukasikia Kiswahili mwanamwali wakae, mwanamwali wakae hatoki. Sasa kawaida msichana huwa ana haya. Sasa upigiwe mfano, hey, linalo lina haya kama msichana. Lakini siku hizi wanaume wana haya kushinda hao wasichana. Wasichana hawana haya, imekosekana haya. Na Mtume alibashiria, kaifa antum idha tagha shababukum wa fasadat fatayatikum, wasichana wenu wakawa hawana tena haya, watembea uchi, wanena maneno yasoneneka, wavaa nguo zisizovalika. Masahaba wakamwambia, awakainun dhalika ya Rasulullah, kweli kutafikia muda kama huo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa ashaddu min dhalika, Haya maelezo tu mimi nawapa, lakini yatafikia zaidi ya hayo. Leo angalia wewe, wasichana wetu waweza kukisiana ndiani, waweza kufanya jambo lolote ndiani. Na nikisema ndiani, usione ni njia hii barabara, kwenye na mitandao pia zaidi ya ndia. Manake hii ndia labda ataonekana na watu wawili watatu, kwenye mitandao kana na watu wangapi? Mwanamke aitoe wazi kitorobe, mepaka hina meundika. Kosa haya ni kupi? Kukosa haya ni kupi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena akawaambia, kaifa antum idha amartum bil munkar wa nahaitum anil ma'rufi, mutakuwa vipi nyinyi wakati itakapokuwafikia mwamrishana mabaya na mwakatazana mazuri? We nawe bwana, madarasa tu siku zote, taka ipumbaze kidogo, la haula, saa zote madarasa yako hayako hayo. Wa amartum bil munkar, mwamrishana haswa mabaya. Twenzetu bwana, kuna bonge la pati, kuna bonge la harusi, harusi yenyewe ni munkar, kuna bonge sijui la nini, kuna bonge la filamu, kuna bonge la mechi, kuna yani watu himizana munkar. Kaifa antum, mutakuwa na hali gani? Masahaba, awakainun dhalika ya Rasulullah, kweli tutafikia hali sisi tuamrishane mabaya na tukatazane mema? Akamwambia wa ashaddu min dhalika, mtafikia hali hata yasiru fihi alhalimu hayran, yule mwenye akili ametoshea hata hajui afanye nini. Wallahi hata sijui nifanye nini ulimwenguni. Maana wewe kuwa na kijana cha kiume bala, kuwa na kijana cha kike bala, tumetoshea. Alibashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amri bil ma'rufi nahi anil munkar ni moja katika amali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipenda sana. Katika amali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu pia azipenda, adaul amana. Umeaminiwa, tekeleza ule uaminifu. Umeaminiwa na watoto katika kuwasomesha, wasomeshe kisawasawa. Sio uje madrasa utakavyo wewe, sio uje skuli utakavyo wewe. Ni amana ile umepewa. Umeaminiwa katika pesa, tekeleza. Kazini umeambiwa uje saa fulani, ndo saa ile ulioambiwa. Kazini umeambiwa fanya jambo fulani, sio ukiingia kazini ni kulala na kuchati, sio kazi ulioandikiwa. Wewe umeaminiwa kwamba utafanya kazi, fanya kazi. Adaul amana, tekeleza uaminifu. Addul amanati ila manit, addul amana ila man itamanak, tekeleza ama uaminifu kwa ule alokuamini. Kadhalika wa sidqul hadith, kuzungumza ukweli. Mwenyezi Mungu apenda. Hata wasokuwa Waislamu husema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo usilione neno la Kikristo, ni neno la Kiislamu amelitukua kwetu, sidqul hadith. Na ndio ukaona katika Uislamu imekuja mpaka qulil haqqa wa in kana murra, sema ukweli hata kama ni utungu kwako wewe, lakini useme ule ukweli. Usiogope kusema kweli, usione haya kusema kweli, sema ule ukweli. Lakini ukweli wenyewe ni katika jambo ambalo kwamba wafaa kulisema, sio kusema kweli kweli mimi najua mbasha. Ikiwa mashahidi wako sawa, lakini kuna watu ati kwamba bwana tumeambiwa tuseme kweli bwana, mimi nasema kweli fulani. La, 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 hapo kuambiwa kusema kweli hapo imekuja mashahidi wanne sawa, lakini ni jambo ukweli ni kadhaa, sema ukweli ni kadhaa, usiogope hata ule ukweli ikiwa walau ala anfusikum, hata kama ni kwa juu ya nafsi zenu, twatakiwa tuwe wa kweli na waadilifu. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ayapenda, al-ihsan ila aljiwar, kuwatendea zema majirani. Hala hala jirani walau kana baniani, Jirani atakiwa umtende zema hata kama si Muislamu. Jirani kwako wewe, kuna jirani ana haki moja, kuna jirani ana haki mbili, kuna na jirani ana haki ngapi? Tatu. Na jirani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 mbele, nyumba 40 nyuma. Wanazuoni wakaongezea nyumba 40 juu, nyumba 40, sababu wakati Mtume hakuna nyumba ya ghorofa, ndo asitaje. Lakini sasa kuna watu keti ghorofa 100, kuna tini 40 juu 40, au sio? Sema ameambiwa kulia, kushoto, mbele, nyuma. Sasa Mtume akueleze magorofa naye hakuwa hakuna gorofa. Sasa jirani ule ambaye kwamba si Muislamu, kwako wewe ana haki moja ya ujirani. Jirani akiwa ni Muislamu ana haki mbili, ni jirani na ni Muislamu. Awe ni jirani na ni familia yako, ana haki ngapi? Tatu. Ni jirani, ni Muislamu, ni jamaa yako. Haya, yule jamaa yako ndo humtaka kabisa, mmeziata haki ngapi hapo? Na hatari kumuudhi jirani, hatari sana kumuudhi jirani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliambiwa, ya Rasulullah, kuna mwanamke sawama qawama, kazi yake yeye mtana hufunga. Sikize, mtana yeye hufunga, usiku ibada, hana story, hana zipindi, ibada tu. Walakinaha tudhi jaraha, lakini ana tabia ya kuudhi sana majirani. Akifanya samaki huyo akawatupia pale pale mlangoni. Kama majirani wengine wapa vijana taka, nenda akatupia hapo nde. Kijana hatupi mlangoni kwao, tatupa mlango wa mtu. Tena pangine ni pedi au ni chakula kimevunda. Tudhi jiranaha, hudhi jirani yake. Haya, mwanamke kama huyu, innaha finnar, innaha finnar, huyo ataingia motoni. Na zile swala, sababu dini haikamiliki kwa ibada tu, lazima ikamilike kwa muamala. Ad-dinu almuamala, dini ni kujua kwenda na wenzako. Sio wewe waswali wafunga, lakini ukiingia nyumbani fungua TV, fungua, una home theater, seme sasa mimi basi ya nne kununua home theater hili, shauri yake, na aweke sound proof. Mimi nitaka kula raha bwana. Kula raha bila kumlisha mwendani wako karaha. Siudhi, usiudhi, utakwenda motoni. Na ndio ukaona leo Waislamu wamekimbizwa majirani, tumekimbizwa majirani. Tuenda kukaa kwenye mitaa, ukamwambia umuulize mtu jirani yako, hata sijui mimi jirani yangu nani. La haula, wewe ishi hata jirani humjui. Maisha gani haya? Uislamu umetuwekea kujuana, Uislamu umetuwekea kuheshimiana, Uislamu umetuwekea kutungana, hata kama jirani si Muislamu. Angalia nikupe kisa kimoja. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili, wakimaliza kusali alfajiri huinuka Mtume ile assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wale watu wawili huinuka. Mtume hawa hata Allahumma anta salamu hawaeti, hawana unyuradi yoyote, huinuka kwa mbio. Ma balu thnani, hebu nipeni habari ya wale watu wawili. Na mmoja hajui. Jamaa akampelekea ujumbe, je, mna habari nyi? Mtume swalla sallam ameulizia habari zenu. Kila siku mkimaliza kuswali kwa uvio mbio mwakimbilia, hajui mwenda wapi. Wale jamaa ikabidi waje kwa Mtume swalla sallam amuelezee. Yule mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ama mimi maana ya kuinuka hukimbilia nyumbani ili na mke wangu apate kuswali ndani ya wakati, sababu hichi kitambi nswalio ndo humwazima naye mke wangu, hana hata nguo, yana ya juu, humpa hichi kitambi naye akafunga tini akapata kuswali, nguo zake zote zimekatika katika. Angalia watu walivyokuwa na tabu, nguo ya shea. Wakati wa Sayyidina Umar kuna luwali tu, kwa lugha ya sasa tuseme kama DC, alimpeleka Dimishk kusimamia. Sayyidina Umar alipoulizia matatizo yake aliambiwa huyu bwana kuna siku katika wiki haji ofisini, haji.
Kuna siku nzima ukaa nyumbani tu akailia pare. Katika Uislamu hakuna weekendi. Saidna Umar akamuuliza, wewe vipi katika wiki, mbona wewe hutoki kwenda kuhukumu watu? Asema siku hiyo huwa siku yangu ya kufu, ile nguo nivao wiki nzima sina nguo ya kubadilisha, hubidi nifue keti ndani tupu. Hoyo ni DC. Waulize wetu wa yeo na za watu zitukua wao. Hoyo hana hata nguo miskini, siku moja hubidi akae ndani, usema zile nguo za mke wangu ndo mimi huvaa nkaswalia, zile zangu ziko yuani. Subhanallah. Sasa huyo amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi kimaliza kuswali linitowalo si jingine, hukimbilia nyumbani, ile mke wangu na yeye aipatilize ile alfajiri. Mtume akamwambia mithluka yu'dhar, mfano wako wewe ni udhuru huo, toka. Wa pili naye akaya, haya na wewe ya Rasulullah, mimi jirani yangu Muyahudi, sikiza sikiza uzuri, jirani yangu Muyahudi, na ule Muyahudi ana mtende kwake, ule mtende umelalia kwenye boma langu, zile tende ziloiva asubuhi, usiku huangukia upande wangu. Sasa mi hukimbilia kabla vijana hawajainuka, ili zile tende niziokote nizirudishe kwake, kwa sababu watoto wakiinuka wataziokota wafanye nini? Wazile. Si kwa yeye na mkewe, watoto wadogo watakuwa wamekula haki si yangu ya Rasulullah, ni haki ya jirani yangu. Leo uliza ni wangapi walisha watoto wao haramu, hawataki kujua. Mtoto wangu ataka kivyovyote, mke wangu ataka kivyovyote, tajepa, hataki kujua yeye, tadhulumu, tanyang'anya. Alhasili mke ataka no way, from nowhere mimi nitamwetea. Watu wamewakimbiza watoto haramu, watoto wadogo hawaandikiwi hata madhambi, hawakwenda kuangua, lazima anguka wenyewe. Lakini ya Rasulullah, hii naiona si halali yangu. Mtume akamwambia mithluka yu'dhar. Nena si Muislamu kamwe pija kiane ye, kwa nini kuulaza huku kuku wake amekuya kuzaa, adabu yake kwa nini kuya kuzaa kwangu? Chemsha tu ile yai, wala haramu. Fai kutukua mali ambayo nani mali si ya Muislamu, twende kwa nini kuya kukwetu Mombasa? La, yake ni yake, mali yake ni yake. Huyu ni Muyahudi uko Madina, mji wa Waislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia usile. Kwa hiyo jirani ni kitu muhimu chatakiwa tutunge. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.